Bali ninyi wapenzi,
Bali ninyi wapenzi,
mkijijenga juu ya imani yenu
mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana.
iliyo takatifu sana,
Biblia inasema ninyi wapendwa, mkijijenga, mkijijenga, maanake sio mkijengwa, ila mkijijenga, maanake inaonyesha jukumu ambalo unatakiwa kulibeba wewe binafsi kuhakikisha imani yako kila inapoitwa leo inajengwa kufikia hatua fulani. Maanake uimara wa imani ya mtu ni matokeo ya hatua huyo mtu aliyechukua katika kuijenga imani yake kila wakati. Sasa usipojijenga katika hiyo imani, maanake huwezi ukayapokea matokeo ya hiyo imani. Halo, uzuri wa jambo lolote au nyumba ambayo inapendeza ni matokeo ya kujengwa. Chochote unachoona kimependeza au kilichokuwa na matokeo mazuri lazima kiliundwa sehemu. Watu wengine wanasema hivi ya kwamba usione kinaelea ujue kimeundwa. Halo. Kwa hiyo katika imani pia unatakiwa kujitambua ya kwamba hiyo imani unayoipokea una wajibu wa kuijenga, una wajibu wa kuiunda ili kusudi kuletee majibu au matokeo mazuri.